Taasisi ya mafunzo na utafiti wa wanyamapori nchini kwa ushirikiano na shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kwa sasa inaendelea na sensa ya wanyamapori nchi nzima. Zoezi hilo ambalo ni la pili katika historia ya Kenya linatarajiwa kutoa idadi kamili ya sasa ya wanyamapori kufuatia athari za ukame mwaka 2022 ambao uliofuatiwa na mafuriko mwaka 2023. Data hiyo itasaidia katika kuunda sera, mipango ya uhifadhi na vile vile kuliuza taifa la Kenya kama kivutio cha utalii wa wanyamapori. Ken Gashuhi anaarifu kutoka kaunti ya Nakuru.
Wanasayansi wa data na wanyamapori wamepiga kambi katika hifadhi ya wanyamapori ya Ziwa Nakuru kwa zoezi la sensa ya wanyamapori. Takwimu hizo zikiwa na umuhimu mkubwa wa kitaifa.
It's very, very important to know what we have as a country to inform the management of wildlife as a tourist product. As a country, we'll be able to examine whether we need to review the current policies and strategies.
Sensa ya mwisho kama hii ilifanywa mwaka 2021 ambapo Kenya ilikuwa na twiga 13,500, duma 1,160, zaidi ya ndovu 36,000, simba 2,500, vifaru weupe 842 na vifaru weusi 900. Kando na idadi, data zinakusanywa kuhusu mabadiliko ya makazi na athari zake kwa tabia za wanyama kama vile kuongezeka kwa kiwango cha maji kilichopunguza maeneo ya malisho katika hifadhi hii ya Ziwa Nakuru.
We shall be able to know the population of the wildlife and the distribution, their patterns, and the areas where they have occupied.
Zoezi hili linafanyika kutoka hewani kwa kutumia ndege, ambapo wanaochukua data wanatumia vinasa sauti, kamera na vifaa vya GPS kurekodi idadi ya wanyama wanaoonekana.
We start by downloading the data or information from the voice recorder. We joined it with the GPS data so that we can have spatial data.
Ken Gashuhi, KTN News.
Na kongamano la